Even give a fuck, so we so reckless. I got my mask on, not that I conform. My God, this is a new norm. Global pandemic, no lie, this shit is epic. Blew up, made everybody panic, panic, panic. Let's spread love like the COVID-19, so infectious. Yeah. Nobody be touching, no handshakes, no hugging, no kissing, no contact. My fella, give me space, space, social distance. We so scared, so we so restless. We don't really understand, so we so ruthless. We don't even give a fuck, so we so reckless. I got my mask on, not that I conform. My God, this is a new norm.
Welcome to 902 Street, the home of art and culture.
Global pandemic, no lie, this shit is epic.
I'll be your host, Zitu G.
Blew up, made everybody panic.
And with me in studio, I have NjoroMan_Legit.
Yeah.
NjoroMan is an artist from Kikuyu. He's a well-renowned artist from Kikuyu and also operates from 902 Street. So, Manjoro, welcome sana.
Bro. Hey, thank you sana Zitu for hosting me.
Yeah.
I'm glad you called me today, but this was very unexpected, but very well timed.
Ah, shukran bana, shukran.
Shukran bana.
Sasa leo Manjoro, nataka tu discuss vitu mbili in brief.
Yeah.
Kuna story ya mayouth, story ya art na entrepreneurship.
Uh-huh. Yeah.
Juu leo morning mazee nilikuwa nasikiza Ghetto Radio na big up to Maji Maji and King Kafu, hao ndio wasee who host the morning show.
Big up.
So walikuwa wanapatia na story ya the Msambweni MP anaitwa Peter Mutua.
Mm-hmm.
Peter Mutua alibill a certain legislation huko parliament saying that there shouldn't be any liquor less than a mzinga.
Mm-hmm. Eh,
Hiyo ni kusema hakuna quarter na hakuna to half, ni mzinga peke yake.
bana.
Sio ni kaa inakuambia mayouth tuko under attack.
Aya, hapo hata tunaweza sema tu hapo amecheza mbaya sana juu sasa kaa youth day, kaa mtu amezoea kutingika na hatafika bei ya kutingika, ai si atafika tu kwa mama pima na lazima atatingika.
Hey, very fast.
Na kama wamekata ma youth day washike hizo za quarter na two punch 500 ml that is, bado atachangana na atafika hiyo 750. By the way, jana tu nimecheki meme ya vile ref ametulia place hapo na two players wana discuss, alafu imeandikwa caption ni vile waiter anakuanga amengoja jeshi ikichangisha bei nini ya mzinga, unaona? So watu watafika tu bei, hakuna kitu anafanya exactly.
Combined effort. Juu there is no way unadai mzinga, mi nadai mzinga. Si tukishashikana ni hivyo.
Utapata
Lakini alternatively unapatanga msee ameenda kwa mama pima huko Denza Chang'aa. Unapatanga mzinga moja ya chang'aa ni 150 ama kioo. Word on the street is that ukiwa na 200 unaweza enda club ya chang'aa that is, uanze kuambia wasee pewa, pewa bill kwangu na utabaki na change.
bana,
So I don't see the use of such a legislation juu it affect my youth sana. It's like removing us from the frying pan into the fire.
exactly.
Juu huyu MP alikuwa anasema ati hiyo bill ikipita, ati mayouth wataacha kunywa pombe. Haiwezekani. Juu utapata if I cannot afford the mzinga, si nitaendea for cheap liquor.
Yeah, and cheap liquor isn't any good for you.
Watu watapotea macho, wengine watapata liver cancer, throat cancer. Juu kuna wasee wengi najua ati they have throat cancer caused because of over drinking. Mwingine anakunywanga chang'aa like daily, busaa. So unashindwa, hii bill mazee si ya kusaidia mayouth, ni kuwanyanyasa one way or another. So MP wa Msambweni.
Cheza chini, literally cheza chini. Wacha watu wanunue tu mzinga tudogo, tukuota, tunusu, at least wasiharibikiwe sana, atakaita waharibu eh.
Kweli
Juu mama pima jo atatupoteza macho.
juu pia KEBS huwa inapitia through hizi merchandise ku make sure it is safe for consumption. Lakini ukienda kwa mama pima mazee, KEBS hata ijuangi hizo mashimo.
Mm.
So unapata mayouth pia tunafaa kuchangamka, si kukaa tu hivi hivi. Juu also unapata mayouth wanataka tu kuchill ni nini, hawataki kufanya kitu, mnasema hakuna kazi. Hapana, kazi ni kujituma.
Enda create opportunity, ujitengeneze opportunity, and ukakuwa successful, unapatanga opportunity ya kubring other youth into your project na mnapata mnakafunga nyi wote.
Yeah.
Juu huwezi pata tunakafunga peke yako.
Yeah. Na hadi Agikuyu maugire mwana gĩtĩo. Okay, nimehepa. But what I'm trying to say is mwana, ebu niambie.
Nimekumbuka. Maugaga atĩ mũndũ e kĩo ndagaga.
Ndagamuthambia.
Ni
Exactly. Koguo you give it your all, keep it 100, do what you can, lakini kama Youth Day kumbuka wewe ndio unachora future yako ya kesho saa hii in the present moment. So kenye unafanya saa hizi ndio ita affect kwenye utakuwa kesho. So cheza kaa wewe, cheza na rieng.
True, true. Alafu kuna kitu nilinotice. Mayouth akiona hakuna job anaingia kwa the art industry. Lakini huyu youth understand that art inahitaji perseverance. It's like an investment. Huwezi ingia into the art industry ati ukafunge the following day. Huwezi ingia studio leo alafu expect ati next week mazee we ndio hit, ati umeanza kuitwa BET Awards. Zii, lazima utoe ngoma kama 100. Kama nilicheki Mbogi Genje walishinda awards fulani. Ilikuwa gani producer? Ilikuwanga ni MMA ama ilikuwanga gani siwezi kumbuka. Lakini walishinda hiyo award and they were going against Sauti Sol.
Hiyo tu yenye walishinda
Na walishinda hiyo form.
bana
Na speech yao ilikuwanga ni kujituma kama youth, si ati uchill ati form ikuje tu hapo.
bana, haiwezi,
Go get it. Wapata utakafunga juu nilinotice in the art industry it's not an easy job.
si rahisi.
Though kuna wasee wameventure hapo hivo taking it as a career.
Yeah.
For example, there is Sanaa City. Sanaa City wanafanya
Kweli kweli. My boys, big up sana City, karibu kiti na ufeel fiti bana.
mazee, hiyo ndio slogan yao.
Those are my boys mbaya.
Kina Kimita na Sheds, big up.
Yeah. Yeah, na Slim hapo hivyo na House. Yeah, those are all my boys. Big up sana kama na cheki hii kitu. Yeah, true.
So unapatanga youth ni msanii, anaweza chora, anaweza imba. Tuseme anachora portrait kama ya Pero, Mzae, Madhe, and maybe ya Sis. Alafu anaipeleka kwa street kuuza. Yes, hiyo ni form. Kuna wasanii they make a living out of all that. Lakini ndio hit ila market inafaa. You need to be consistent.
Sana.
Kila kitu unafanya kitu. And there are various styles za art. Inaweza kuwa ni realism, kuna abstract, kuna performing art, that is poetry. There is
Entertainment art.
ni the same na hii ingine.
Performing.
Performing.
Oh, I did not know. Now I know.
Ah, iko fiti, iko fiti. Juu unapatanga msee fulani ameenda National Theatres, anaenda kufanya spoken word huko, kuna poetry among others.
Yeah.
Na unapata huwezi kafunga all at once.
Yeah.
Juu lazima utengeneze CV yako. The thicker your CV, the more valuable you are. For example, ni ka catalog tu. Juu as you practice your skill, you get better and you earn more experience, you get more experience in it.
True.
So inakuanga fiti sana, you keep on practicing. And usi expect ati results kesho. Pengine results zitakuja after 5 years. Who knows? Juu kuna msanii fulani anaitwa Mwas Githinji. Pia yeye amechukua art as a career and he's good in his skill in that mazee alikuwanga na exhibition Paris. Though sijui kama alienda lakini atatu show siku ingine.
Nice. Big up to him. Mwas.
Mwas, unamtambua?
Aye, boys.
Hapo sawa.
Mbaya.
Art, in the art industry, it's like entrepreneurship. It's like you're venturing into the industry in the hope of getting a profit. Lakini the profits in art, they are not instant.
Never, never spontaneous with when you create. When you create, you create because you believe in the process of creation and have a desire to earn something from your creation, but never, never be driven by the monetary value of creation, because there is value, there is money to be gained from doing all these artistic ventures, be it painting, rapping, that is singing, performing art.
And make an impact.
That should never be what drives you as an artist, as a youthful artist. Always consider the fact that tomorrow is another day.
And you're expected to remain relevant, because if you're driven by the money, the money will come, but if you lack the content, it will be very brief.
Kabisa. Mm. Mm. Unauma nje yako yote.
Mbaya.
Ni kama one hit wonder. Tunakujua tu hivi.
15 minutes of fame.
Mazee. Haifai hivyo, unafaa kuwa consistent.
Yeah.
That reminds me, art is not taught in school. However, there are some high school that teach art. For example, mi nilisoma art nikiwa high school. Na mi nilikuwa na wish Giakanja High School.
Ulikuwa wapi huko?
Hiyo iko pande ya Nyeri.
Ai, haikosi tushaivurugana na nyinyi mbaya. Mi nilikuwa Nyeri High. Big up to wanakava wote. Huo boys alikuwa Giakanja.
Big up my boys, one love. Sasa unapata art, if it can be introduced from the lower level of education, let's say primary school or the lower level, tuseme nursery, huyo mtoto ata grow up akiappreciate art.
True.
And being an African kid, zile vitu atatengeneza from his expertise, skills, ni nini, they are more valuable when you put it out there in the world, because you tend to find most of the famous artists, let's say Pablo Picasso, most of his works have been ni kama aliibia vitu zingine kutoka Africa.
Yeah. Inspired, let's say, because you inspired, his art is inspired by African sculptures.
Eh, yeah.
Yeah.
Juu there's a certain sculpture aliona hizo pande za Paris. So unapata that sculpture that he saw, it was stolen from Africa
During the colonial times, 18 something, right?
na 1907.
Yeah. That's still colonial times, man.
So when he studied the African art, akaenda akadevelop his own style incorporating some of the African techniques. So unapata anatambua the African art. So unashindwa, mbona sisi wenyewe the owners of that art, mbona tusiitambue? Ni juu si hatufunzangwi tukiwa high school.
True, true. You know?
Na hiyo kitu inaniumanga sana. Juu and as he grows, his skills get better. And they know how and how to curate his work becomes even better. So it's no surprise ukipata mtoto wako akichorachora, akiscribble scribble. Usijaribu kumdiscourage umwambie ati what are you doing, ati you are supposed to be studying math or physics or any other bilingual, but you know, linguistics, maybe French.
But it's true. What you're saying ni kweli, 'cause hii system inatry kutuambia ati ndio monchoke design ya noma,
Mm, mm. Yeah. Kumochoka ni kuomoka ama.
ndio omoke, lazima ukuwe umepitia system, lazima ukuwe verified na system.
Mm, mm,
Kusema ukweli, to some point it's true, 'cause huwezi kuwa lawyer, teacher, doki, hizi service industry, unaona, hizi huwezi offer service professionally bila verification.
mm, mm.
But there are so many other things mtu anaweza fanya bila hiyo kugo through the system. Personally, mi sema I'm not a product of the system, and it's 'cause I consciously decided not to finish my cycle in the system, and I started learning from life.
So you became woke. Unajua kuwa woke, being woke is very dangerous.
I became woke. Yes. I became enlightened.
It's very dangerous and it's not for the light-hearted.
It's very hard actually, because the truth of life hits you.
Mm.
And when it hits you, you have it for life. You cannot let go of it. You can never forget it.
Mm-hmm.
You can only move on. You can only take steps towards spreading the enlightenment.
Yani in short ni kama unaacha kuwa the audience. Uko behind the scenes, unaonanga maproducer wanafanya nini, wale wasee wako na interest in the commercial industries, what they are doing.
No.
For example, in the pharmaceuticals, there is the cigarette making companies. Unapatanga hawa wasee hu influence zile policies zinapasiwa huko parliament.
True.
Lakini sisi mayouth tuko pale hivyo, being not woke, tuna accept kenye tu tunapewa. You have a right to question what is happening behind the scenes.
True, true. Yeah.
Kama hii bill yenye imefloiwa juzi juzi na huyu MP. Mazee huyo kusema ukweli doesn't have the heart, doesn't have the interest of the youth at heart.
True.
Na tumemwambia tu tuongeleshe mazee, tuulize tunataka nini na tutakuambia. Pia unye mazee unasemanga unakuanga side ya mayouth.
Ndio sisi hawa tu support penye tunaweza.
We are here.
Us as artists tutengenezee platforms, tuache kujitengenezea, though tunafaa kujitengenezea opportunities.
True, true.
We also need a godfather mwenye anaweza tushika mkono.
Yeah, in as much as tunafanya what we can when we can, we need that to know that after doing all that you can, there is still that one place. Personally, for me, I know 902 is the one place I can go to when I'm feeling low, artistically speaking, to get inspiration, because this is an art hub.
Kuinteract with other artists.
Yeah, exactly. And personally, ningesema ingekuwa very helpful if we had something like an art society. Hata basic, si lazima tukuwe na story na gava. Let's say there's somebody in the government who is into art, kwa sababu hakukosi, people will appreciate art, because in as much as it's still underrated in our society in these current times, tutafika wakati itakuwa it's a legit industry. Not that it is not at the moment, but people do not look at it as such.
Yeah.
So tungepata mtu akuwe part of that art society where we can regulate how art is done.
Been curated.
Exactly. Kukuwe na standard for even bracelets, necklaces, all these are art, unaona?
Nimetambua hiyo form.
These are handmade. Anything that is handmade is a work of art. So when we have a standard, tutakuwa tume make a big step towards kufika hiyo place yenye artist wote anakuwaga amedream juu kila mtu, hata wewe kama lawyer ama mimi kama msanii.
Tunadai kufika. Sasa kama we msanii, achana na mimi, achana na mimi. We ni msanii ule legit. Wewe unatakanga kufika wapi? Hebu tuambie.
Personally mimi nataka kufikia the masses, and not just in Kenya, not just in East Africa, not just in Africa, the entire masses, you get. I want to make music that's so good it's gonna be hard even when I'm gone, people are still gonna be listening to Njoroman.
Ukue global.
I don't just want to be a local act ati by the time I'm going, ama by the time I'm saying I've retired from the industry, nishasahaulika.
Ah. Haifai hivyo.
No, I want to leave my footprints in the sands of time through my music and art.
True, true. Kabisa. So art inafaa kuwa reintroduced into the education system. Ndio msee akiwa class 1 mazee anaambiwa what is art, ni nini, anafundishwa the basics, the elements.
Yeah.
So as they grow old mazee ataelewa hizo vitu zingine zenye from the basics to the professional elements.
Yeah.
Yeah. So Manjoro, wewe ni msanii mnoma sana na unanichapianga hizo form. Wewe ni msanii wa aina gani? Visual, performing?
Performing art. Yeah, and so nimebase kwa entertainment industry.
Okay.
Yeah, pia in performing art I also do freestyling, spoken word.
Okay.
Yeah, and I have released one song.
Okay.
Yeah, Social Distance. I haven't uploaded it yet on YouTube, but it's going to be done this weekend. So stay tuned.
Okay.
NjoroMan is the YouTube channel to go to. This weekend nitakuwa nikiupload my first single. Hapo niko na freestyle mbili on my channel, so unaweza enda ujibambe nazo kwanza before I upload the official audio of Social Distance.
Okay.
And pia I do culinary art. Culinary art ni upishi. Mimi napenda kupika sana.
Oh.
Na hapa niko na samples.
Sikia hapa umetuletea maneno kadhaa. Sasa hizi ni nini?
Hizi ni corn dogs. Corn dogs.
You're conning dogs ama what are you doing?
By na. Acha na corn dogs. People have a tendency kusikia condoms because I've sold these things. So I just want to make sure these people are getting me right. These are corn dogs. Na Edu, mimi nakununulia hii moja.
Ah.
Ka kuna mtu ana watch hapo hivyo, we watch Captain Man. Hizi ndio zile corn dogs wewe kula huko Captain Man corn dogs.
Na ni tamu bana. Kabisa.
Nice. Actually, biashara yangu ya culinary art inaitwa Grill Daddy. Na vile tu umesema, ni tamu, that is the motto of the business, because I believe in kupeana quality.
Ah, kabisa.
Yes, nataka nikikupea unakula unasikia, you want another one.
Na unakuanga pande gani? Unakuanga pande gani?
Niko based pale Gitaru. Big up boys wangu Chei, akwaga pale Jamii Butchery. Unaweza pitia hapo leo jioni as long as uko around Gitaru and the area. Pitia ukichukua kakuota kako na si kamzinga
Kota ya nini buda?
ya nyama.
Oh.
Yeah, I work outside a butchery.
Ah, kabisa.
Yeah. Yeah, so hata utapita utanipata hapo. Leo niko na meatballs na corn dogs. Pia mi hukuwa na mutura, na on good days you'll find me in a burger. I like switching up the menu ndio ni maintain relevance, unaona? Watu wasizoee kitu sana moja, waboeke wasemage awe situletee.
Kabisa.
No, no.
Yenyewe, yenyewe.
Actually wewe uniambia calm down, stick to one thing. Yeah, bana.
Umezidi, you're going overboard.
Bana, lakini inabidi juu ni kujaribu tu.
Eh.
Mi niliambiwa we jaribu kenye unaweza, Mungu atakubarikia kwenye.
Hapo pengine.
Yeah.
Alafu nimecheki umeniletea chupa fulani hapa hivi nikapatia msupa.
Yeah. Hii ni decoration ya nyumba. Yeah, unaweza mpatia ka birthday gift ama anniversary gift.
Sasa hii inaitangwa nini tukiona hivi?
This is string art, bottle string art. I do string art also.
Okay.
I'd forgotten to mention that.
Yeah.
So this is bottle string art. I also do string art on board. That is, I make designs. Okay, leo sijakuja nazo, but you can go check out my catalog pale WhatsApp. I have a catalog hapo where I show what I've created, and personally nimetengeneza hii Edu, when you're talking about kumonchoka, bado sijauza any of these things.
Sasa ay, mbona na venye inakaa classy, my friend.
Man, sasa not, no, not in the least bit.
Is it expensive ama? How much does one fetch for?
This is only 1500 shillings.
1500.
Yeah, it's not cheap. I will agree it's not cheap, but that is not expensive considering the work that I have put in.
Yeah.
Art is about giving, receiving what you've given out. I'd prefer niishi na hii kitu kuliko niuze thao, 'cause nikishatengeneza ya thao mbili mtu atakujalia 15, unaona? And in art, truly hakunaga bargaining, 'cause this is an investment. Art appreciates in value.
Yes.
Nikikuzia 1500, when I'm dead you can sell this for a million or some, depending on how big as an artist I will become. You can sell it for a fortune, unaona?
Yes.
And that is why I say it's not cheap, but it's not expensive.
Okay.
It has value.
Sasa hizi
That is the value of this bottle at this time.
okay. So if I'm a client and I want to purchase one of these, where can I get you? Kuna social platform?
Currently nimelalisha kisocial media, but I'll get to that soon 'cause the world is digitizing.
Okay.
But currently saizi you can only find me on WhatsApp 'cause let's just say life is really busy as an entrepreneur.
Oh yeah.
Yeah, so una time ya kustare kushinda kwa screen hivi, lakini unajua if you text me on WhatsApp, yeah, tutaongea.
At Uta reply.
Yeah.
Ah, hapo sawa. So Manjoro, mi niko excited and I'm anxious to hear one of your tracks. Juu the last time ulikuwanga 902, it was the album launch ya Sana City.
Yeah, Civilization Lounge, yeah.
Hey, your show, it was late, man.
Yeah, explicit content.
Watu walitingika. And the performances.
Sisemi.
Hey, akina Kimita na Shares killed it.
Kuwamaliza.
Triple World was in the house, among other artists, and they killed the show.
Yeah.
You being one of them.
Lazima kuwamaliza.
Sasa leo bana, nataka ucheze kama wewe. Nataka ushtue audience penye tu wako, uwe kejani, uwe kwa ofisi, uwe zabe, zabe ni base, si Zambezi.
Yeah. Zambezi ni Zambo.
Oh, wow, my apologies.
Yeah. Yeah.
Kuna ngoma nilisikianga wakisema ati niko zabe kana shi, nikashindwa, my friend, what have you just said? Zabe kana shi, kwani mko na shi kwa zabe? Who knows?
Oh, yeah.
Anyway, inaitwa Sheng, Sheng in advance, and tuna big up wenye wanajaribingi wanafanyanga nini? Ni kujitungia, ni
Wanaipush, tuseme ni kupush juu Sheng imeishi kuwa. Mi nikiwa shule tulikuwa na lugha yetu ile yenye tulikuwa tunanong'onezana nayo. Wewe ukiwa kidato mlikuwa na ile lugha yenyu.
Ya kwenda kurushia manguna lugha.
Yeah, exactly, unaona, alafu Sheng imefika point imebidi tu tumeikubali kama part of society, kama lugha ya mayouth dem. Nacheki Malion na maempress wanaelewa hii lugha, lakini ukienda kuchapia mzae ataona unamtusi, lakini itabidi tu amezoea.
Yeah, true. Mazee. Karibu mwambie ati Monchoka, kuja tubanje hapa. Utatolewa huko hivyo na rungu me.
Unadhani umejinauo, lakini wao ndio wamejinauo.
Utachujwa man.
Mbaya.
Wenyewe, as we use the Sheng, pia lazima to show the older generation some respect.
True, true.
Muongeleshe lugha anaelewa.
Bana.
Hata kama umechanuka design noma, onesha mzae heshima, muongeleshe lugha sanifu yenye anaelewa. Hata kuuliza ati sasa hiyo ni nini, mtakosana bure. Ni kama umeita mzae mbuyus.
Ni kweli. Yeah.
Tadhani umemuita kibuyu unaifaa hivyo.
Bana.
Yeah. Sasa Manjoro, mimi nataka utuangushie ngoma zako.
Oh.
Juu najua kuna line fulani buda. Naigojea, naigojea. Juu last time nilisikia ukiwa on stage, sasa nataka kusikia ukiwa live.
Umeitulia sana. Sasa
Acha tugoje producer tuchapie maneno.
tukingojeaga, unaweza nipea topic tu nita freestyle nayo anything.
Culture.
Culture. Culture.
Yes.
Culture. A way of life of a certain people kwa society. Wanauliza eti what's your culture? Wewe ubanje, wewe ucheza na rada, wewe ulalisha ama uwakilisha, wewe uwateka au wewe uwatema. That's your culture, vile wewe hufanya. So culture ki African society inatry kutushow eti sisi kama mayouth hatuwezi fika place fulani kama hatuja acclimatize to a certain culture, lakini sasa mi nawaletea hii culture.
Kabisa, kabisa, kabisa. Hiyo ni freestyle.
Hiyo ni freestyle tu, very random. Yeah.
Na ungekuwa na kalamu sasa.
Tuseme tu ingekuwa ni story ingine.
Ingekuwa more fire. Ingekuwa na sweat zaidi kuliko venye na sweat sahi.
Yeah. Saizi ungekuwa wacha nisiseme juu watu watadhani.
Ningekuwa soaked. Nitakuwa soaked.
Lakini
Yo mazee, nime appreciate. Lakini sasa mimi nagojea producer acheze kama yeye.
yeah.
Atuangushie hiyo track yako mpya COVID-19.
Social distance.
Oh.
Oh, yes, based on COVID-19, cause lazima watu wanajua rada ya vile vitu ziko. Social distance ni ngoma nilitoa at a time when nilikuwa in a fix, unaona? So I was telling niggas keep a social distance, unaona, cause yes, kuna corona, lakini we also need social distance ndio wanchomo, uomoke. Lazima una keep distance yako from society, ucheze kaa wewe. Yani ndio by the time unatokea sasa watu washindagwa what happened, lakini ni juu maintain social distance.
Zamani. Sasa nikuulize, in these current times kuna challenges unapitia kama msanii?
Kama msanii saizi naweza sema the biggest issue ni support. Support from the relevant, what do you call it, authorities, individuals who are in this entertainment sector.
Individuals.
Lakini so far so good, siwezi complain.
Ah, kabisa.
Yeah.
Kama msanii hufai kucomplain si ati nini.
Yeah.
Siku yako itafika.
Lazima.
Though kuna watu wanakuanga huko kwa radio stations, lazima umkanje ka kitu ndio aplay ngoma yako. Na ifaa hivyo.
No, ngori.
Unapatanga kuna msanii ako underground, ako na ngoma zimeweza sana, lakini achezangwi kwa matenje. Unashindwa radio presenters kwani wanatakanga nini? What?
Natakanga kulambo.
Haina ngori, haina ngori, wakanjwe kitu.
Lakini saa itabidi wameiza juu mimi. I don't lick no ass, I don't lick no booty, only lick some pussy.
Hey. Producer hapo utacheza kaa wewe ukat hiyo form, lakini tumeelewa.
Itabidi lakini asimeget.
Okay.
Yani what I'm trying to say is I'm not the kind of guy mwenye utakuja kukon ukidhani ati utaniingiza box juu we ni bazuu.
You are a go-getter.
Hadi mi ni bazuu nimejitii.
Kabisa. Msanii ni kujitambua, unaweza. Uhitaji recognition ya msee mwingine. Kabisa. Producer, mchezo iko kwako sasa.
Actually kwa hii ngoma mtasikia, mtasema I don't need no validation. I don't need you to validate me. Don't tell me I'm good. I know I'm good. Naona.
Bana.
Yeah.
Kama hiyo ndio confidence wasanii wako nayo kabisa, nyewe mnafaa kuwa parliament.
Nobody be touching, no handshakes, no hugging, no kissing, no contact.
Naona kama lala huko parliament.
My fella, give me space.
Mna support my youth venye wanafaa. Juu kama umejitambua, huwezi dai kuona msee ako in the same field as you
Social distance. We so scared, so we so restless.
Unajua Vybz alisema we so confident, haters can't fuck with us.
We don't really understand, so we so ruthless. We don't even give a fuck, so we so reckless.
We so confident. Yana kwa ngoma hii yake mpya inaitwa It's a Sin. I got so much style, it's a sin. Vybz Kartel husema confidence ni muhimu cause winners watch losers watch winners win. Unaona?
Yeah.
So lazima ujitambue, ujue kaa we ni loser ama we ni winner.
Watu wajitambue. We are all winners. As an artist, we are all winners. That is, you're a winner in your own skill. You're a winner in your own category.
True.
Yeah. Producer, nayo nayo.
So kitu ningependa kuambia ma youth day.
Manjoro man, producer amesema ngoma inacheza. So nadai cheza acapella ya hiyo ngoma.
It's currently playing sahi.
Yes.
Okay. So I don't know where we are.
COVID-19.
Coronavirus.
Social distance.
COVID-19. Yeah.
Infectious. Yeah. Nobody be touching, no handshakes, no hugging, no kissing, no contact. My fella, give me space. Space. Social distance. We so scared, so we so restless. We don't really understand, so we so ruthless. We don't even give a fuck, so we so reckless. I got my mask on, not that I conform. My God, this is the new norm. Global pandemic, no lie, this shit is epic. Blew up, made everybody panic, panic, panic. Got me questioning what's really power, claiming to be first world. What's so super about your power? Forgot your place. Mother Nature had to remind us that she got all the power. Yeah. Coronavirus. COVID-19. She's a bad bitch and it's known. Fear no one, take them one by one. She a hoe, yeah, she disowns. Just like a demon, she uses your growth hormone. And once she's grown, your history. COVID-19. What's a virus? RNA covered in a protein membrane. Corona only cause you got a crown at the tip. You know you got it when you suddenly sneeze. Dry cough and it becomes...
Yo, 902 Street, the home of art and culture. As we wrap up, ningedai Njoroman atupatie social platform zake kwenye tunaweza mpata Instagram, Facebook, uko Telegram. Lazima niulize msanii kama ako Telegram.
Nah.
That is the new platform.
That's the new shit.
Yeah.
Man, hadi umesema ngoma zangu they sound like they are from the 90s, so I think I'm still huko. So yeah, I'll upgrade soon.
Okay.
Yeah.
So that has been our time, our dear fans. We love you all. Merry Christmas.
Ho ho ho.
Ningeshare kondog yangu lakini too bad. And we are out.
Uko na msupa kijana.
Lazima nimpelekee nusu. Si ndio?
Bana.
Hebu nisikie tena.
Legit shit.